Angels don't pray. Prayers are for men as long as you are in flesh. Yesu hakuomba mpaka alipokuwa ndani ya mwili. Akiwa huko mbinguni haombi. Malaika hawaombi. Jesus, because he was in flesh, you know what happened? He had to pray. And as long as we are people, we have faults. By default, we have faults. Kuna mahali tu tumepungua. Tunaomba ili Mungu atujazie na ukamilifu wake. So ukamilifu sio Mungu kujaza. Ukamilifu ni yeye kuwepo kwenye maisha yetu. So when God is appearing, hakuna anayeona tunachokosea. I will be wrong to you until when you take God out of me. Then you see the human me. The moment you start to see the human me, then you miss the whole thing. Because after all, I'm a human. I am only better and worth to be followed if you see God element in my life. When I minus the element of God, that's why Paul is saying, follow me as long as I'm in Christ. In our faults, we welcome God. So akiwepo yeye, perfection. Not because we are perfect, but because God is at the center. So kwa haraka haraka anaposema follow me as I follow Christ, unaweza ukawa tempted ukadhania kwamba alikuwa anafundisha habari Yesu ni mwamba, Yesu ni jiwe, Yesu. He was teaching them order kwamba this is the manner of Christ. Ukitaka kumuona Kristo, this is the order. Now sasa twende nikawaonyeshe siri za utumishi.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Kwa hiyo mwanaume anayedai yeye ni kichwa chako, jiulize kwanza, kichwa chake yeye ni nani? Kwa sababu hiyo kauli hata wapagani saizi wanaitumia, mimi ni kichwa cha nyumba. We baba, hiyo ni ya Wakristo. Dada yangu, ukiolewa na buruzozo ambalo halina Kristo, don't expect to bring this scripture to your man because you don't know Christ. You are only supposed to bow your head to a man who has Christ. So a man should recognize that my crown is Christ. Let's talk realities. Ni rahisi sana kuwasema Wakristo. Sasa Wakristo siku hizi, yani mnapumbazwa tu. Eti tunaenda kanisani, mchungaji mpaka anakuibia. Wewe hutaki kutuambia mwanaume uliyemfuata amekuibia mara ngapi? People are so quick to point fingers. Na wengine ni walokole. Aliwahi sema mtumishi wa Mungu mmoja, anasema people are so careful on what they eat. Utasikia mimi, siri hiyo, nisije nikaongezeka tumbo. Siri hiyo, mafuta, cholesterol. They are so careful on what they eat, but they are not careful on what they kiss. And you are expecting that mouth utakuja kusema hivi, mimi ni kichwa, mimi ni tajiri. That's why some relationships are draining even your ability to speak. Now you are confessing death every time. Nimewambia hapa, spouses, mahusiano haya yanaweza kukufanya ukaongea vitu vya ajabu and you are thinking unaongea out of anger. It's not anger, baby, wamekukona in a place where you are shutting down your light. Naomba nikwambie hivi, sisi ni nuru ya ulimwengu na midomo yetu ndio switch. Be careful where you put your mouth. Exactly kiungo ambacho Mungu alimwambia Abraham, hapo ndipo naweka agano. Anything where you see God wanted a touch, you should know it is sensitive for God. Mungu alimwambia Abraham agano lake liko kwenye nini? Tohara. Anasema wanaume wote wa nyumba yako watatairiwa. Mungu anasema hilo ni agano langu na nyinyi. Kwa Mungu agano lake na Abraham alikuwa kichwani, alikuwa mguuni, alikuwa kwenye kiuno, lilikuwa kwenye shughuli yenyewe. Now if God Jehovah can target that as a covenant, now think of how many gods on earth are targeting the same thing. And huyo mtoto wa kike uonekane wa mjini wa sasa umejaa, sio wewe tu, limdomo lako, limuli lako, vyote umeviingiza hapo pakacha. And then you wonder why whatever you say people don't accept it. You wonder why people are not successful. Msiishie kutusema watumishi, mtumishi, nimesoma kitabu cha Science and Talking chote, nimefanya vyote ulivyoniambia nisome. Haya, naomba unipe private life yako pia. Tell me about your private life. Don't just stone me. It's so easy. Now mind you, achana na vile vyenye Kristo. Sasa wewe unaenda kwenye lidude ambalo halina Kristo. Wow. It's not a joke. If God told Abraham, agano langu na nyinyi wanaume wote watatahiriwa, then you should know sex is sensitive.
Mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo.
Kwa hiyo mwanaume asiye na Kristo hana nini?
Kichwa.
Kwa hiyo usidhanie atawaza soba. Usidhanie kutakuwa na akili humo ndani. He can impress you by what he does in his work, but bring him at home for yourself, you will see.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Anasema kila mwanaume anaposali halafu anafunika kichwa, anafanya nini?
Yuaibisha kichwa chake.
Anaibisha kichwa chake. Do you remember kichwa cha mwanaume ni nani?
Kristo.
He's not talking about this head. Ko hata nikijifunika kilemba changu sio tatizo. I'm not talking about this one. He's talking about Kristo. Kwa mwanaume yeyote anayesali alafu Kristo anafichwa, jiulize wewe mwenyewe. Wanaume wengi walio na Kristo wanaona haya kumuonyesha. Biblia inasema wanaaibisha. Very few brothers can boldly say I'm born again and And Jesus Christ is my Lord and Savior. But many of them, they feel shy. That's why God anatubariki wachache. Kwani kwa sababu the more we show him, the more anataka kutufanya tuwe na heshima. Unavyoendelea kumficha, anasema kaa na aibu yako. Anasema ukinionea haya mimi mbele za watu, na mimi nitakuonea haya wewe mbele za Baba. Kwa hiyo ukiwa unaomba, Baba anasema sikujui.
Na malaika zake.
That's why most men maombi yao ni kama hayasikiki. They don't even find mood for prayers. I want to put my head open. It is Jesus who changed my life. Take Jesus to people and Jesus will take you to places. Take Jesus to your office and Jesus will take your office to the people. Take Jesus to your family and Jesus will take you to the family. Give Jesus your wife. Give Jesus your husband. And Jesus will give you back your husband in order. Don't put your Jesus on pocket. Put him on the head. Watu wana compromise sana siku hizi. Wengine ili wapate nafasi serikalini wana compromise. Ili wapate, come on. We mention him not because we are perfect. Kwa sababu watu wanataka kusema unamtaja Yesu wakati hujakamilika. Because hujakamilika ndio maana namtaja. Alafu anasema hivi, kichwa cha mwanaume ni nini? Ni Kristo. Alafu
Yes. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
wakati mwanaume hayupo, you better have the head of the man. Who is the head of the man?
Christ.
So that when the man comes, he finds the head. Have Jesus, he will keep the position of the man. He can help you go through all what you're going through. He's the one faithful man more than your boyfriend.
Mstari wa 5, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Okay. Mwanamume akifunika kichwa anafanya nini?
Anaaibisha kichwa chake.
Lakini mwanamke asipokifunika kichwa, mwanaume anatakiwa afanyeje?
Anaaibisha kichwa chake.
Afunue. Mwanamke anatakiwa afanyeje?
Afunike.
Maana yake nini? Don't come here in front of people pretending you are praying and you are a prayer warrior, alafu you don't know how to honor your husband. Kwa sababu kichwa cha mwanamke sio hijabu, kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, kabla hujasali funika kichwa chako. Kwa maana unayajua yote ya mme wako. If you are going before him, cover him. You must have a man that you honor. You must have one guy that stands as a father figure, as a figure of authority. Who is the figure of authority to your life? Maana yake nini? Mungu anasema hivi, siwezi kumruhusu mwanamke yoyote kuja mbele zangu bila authority yake. You cannot command authority if you don't have authority. So that's why many ladies are suffering, because you don't want to be under authority. Respect men. Respect men. Ndio maana Mungu hakusikii, kwa sababu kichwa chako kiko wazi, Mungu anaona takataka hii. Cover your head. Talk with respect. Hata kama umejisikia vibaya, hata kama umeumizwa, you talk with your respect and be ready to be corrected when you do wrong.